Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Septemba 10 mwaka 2019, Tanzania imepokea jumla ya faru 9 kati ya 10 kutoka hifadhi ya Thobatholo nchini Afrika Kusini. Wamewasili saa 9 usiku uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro na shirika la ndege la Magma. Faru hao ambao watapelekwa eneo la kiikolojia la Serengeti wameletwa nchini na taasisi ya Grumeti Fund ambayo imewekeza shughuli za kitalii katika eneo la Sasakwa, Serengeti. Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda amesema ujio wa faru hao ni faraja katika uhifadhi.
Furahi na kushukuru tu kwamba kuna wadau wetu wanapenda kufanya kazi na sisi, kama hivyo wameleta hii zawadi kwa Tanzania ambao ni faru 9 wameingia hapa nchini. Tuendelee kushirikiana, na pili tuendelee na ulinzi wa wanyama hao, kwa sababu wapo watu wanapenda kuwawinda kwa manufaa yao binafsi, lakini hawa wanyama ni mali ya umma, ni mali ya Watanzania wote, na faida inayopatikana ni faida kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo tushirikiane wote, sisi kama serikali na wananchi kwa ujumla, tuwalinde ili tuweze kuvutia utalii nchini mwetu, tupate fedha za kutosha kuendeleza nchi yetu. Asante Profesa. Majia, tunajali wanyama zaidi kuliko binadamu. Si kweli. Hawa wanyama tunawalinda kwa manufaa ya binadamu. Kwa hiyo binadamu ndio namba moja, wanyama wako chini zaidi. Tunawalinda kwa sababu tunahitaji kipato kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Lakini tunajali zaidi uhai wa binadamu, na ndio maana mkurugenzi wa wanyamapori ataanza kuelezea hatua mbalimbali ambazo tunazichukua kwa ajili ya kulinda wananchi dhidi ya wanyama wakali na wanyama waharibifu. Na nitamwachia atazieleza, ataanza kuelezea leo na atakuwa anafanya kampeni kwenye nchi kuelewesha wananchi namna ya kuhakikisha kwamba wanaishi salama dhidi ya wanyama. Kwetu sisi uhai wa binadamu namba moja. Uhai wa wanyama hawa ni kwa ajili ya manufaa ya binadamu.
Kamishna wa uhifadhi wa TAWA Dr. James Wakibara ameelezea faru hao wamerudi nyumbani.
Tokomeza ujangili. Moja ya hatua tunayofanya ni kuanza kurudisha wanyama ambao waliondoka katika miaka ya zamani ili warudi waongeze ladha ya utalii kama unavyosema, kwa sababu mnyama huyu mnyama ambaye ni mzuri sana kumwangalia.
Tosha Akbar.
Kamishna wa uhifadhi shirika la uhifadhi za taifa TANAPA Dr. Alan Kijazi ameelezea faida za uhifadhi wa faru.
Kwamba baada ya miaka michache jinsi wanavyoendelea kuzaana, basi idadi yao itazidi kuongezeka, na tuombe Mungu baada ya miaka 20 30 huenda tukarudi kwenye idadi ile ambayo tulikuwa nayo awali.
Asante sana.
Kamishna uhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Dr. Fredi Manongi amesema faru hao weusi wana asili ya Tanzania.
Kwa kipindi cha miaka mingi idadi ya faru imekuwa ikishuka Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia mkakati tuliouweka mwaka huu ni kuongeza idadi ya faru. Sasa tatizo ukianza na ya faru ambao ni wachache, unapotaka kuongeza lazima uongeze, ulete wanyama ambao wana aina fulani tofauti kwa hiyo inasaidia kuwafanya waongezeke zaidi kirahisi. Kwa hiyo nadhani mkakati wetu utafikiwa kwa sababu nia ni
Subscribe MCL Digital.